Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi 3.
Hao ni baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao leo wamepata ushindi mkubwa sana, ushindi wa bao 3-0. Tukiona ilikuwa ni mechi nzuri sana, lakini mechi ambayo ilikuwa ikitazamwa kwa jicho jingine na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. GSM ametoa nafasi ya mashabiki kuingia kwa kupitia jezi za Dar es Salaam Young Africans, na hivi ndivyo ambavyo mashabiki wameitika. Kama unavyoona mchezo umeisha, lakini bado mashabiki wakiwa na furaha na wanatoka kama vile unavyoona.
Leo ilikuwa fundisho kwa Simba Sports. Hii ni meseji, wamekufa. Pacome Zouzoua ni hatari, Pacome ni hatari, Pacome ni hatari, Pacome. Hii ndo Yanga, hii ndo Yanga, hii ndo Yanga Pacome. Yaani leo walikuwa wanakufa nyingi sana.
Tanzania kwa sasa hivi yule poa poa, yule sio poa, yule mtu sio poa, yule mtu anatisha, hakuna anayebeki. Wote umesikia? Watu wanaweka plichi, watu wanaweka plichi, wanaiga, yule ndio ngoa ngoa.
Bwana, game wetu wa leo, kwanza sisi tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo tumeyapata, matokeo tumeyapokea vizuri. Tumekuja kuonyesha hii mechi ilikuwa ya muhimu sana kwetu sisi, na ndio maana tumecheza. Tunashukuru wachezaji wetu, kocha wetu, kwa sababu waliongea sana, na sisi tunaombea Mungu tukiingia robo tukutane nao tuwaonyeshe sisi ni nani. Ushanielewa? Huyu mwenyewe kaja kusapoti, unamuona kaja kusapoti, kakubali, anajua timu yake mbovu, kwa hiyo kaja kwetu na sisi tumemkaribisha yeye, tumpe naye ongee. Kwa hiyo tunajiandaa kwa game nyingine, game zinazokuja tunakuja, tunaomba Mungu. Subiri na yeye ndugu yangu aongee, akupe mawili matatu.
Na bado mjomba, na bado, na bado. Yaani hapa Tanzania ndo tumeanza. So Simba, so Yanga. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Ya ndugu yetu anasupport, kaja kusupport, kaonyesha uzalendo. Yeye japokuwa ni Simba lakini kaja kuisupport Yanga. Hii inaonyesha ni jinsi gani Yanga ni timu ya taifa. Na hapa tunatoa salamu kwa Watanzania wenzetu waliokuwa mikoani, waliokuwa wapi, na hapa wadasi tumekuja kusapoti na mkoani watu wamesapoti. Kwa hiyo yote kwa sababu ya GSM, hii timu kubwa.
Waambie.
GSM sisi kwanza kama mashabiki tumempa ile timu, sio kwamba tumempa tulikuwa tunamuonea wasiwasi, hapana. Tumempa, tunajua mtu ambaye atatutoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Kama ulivyoona, lengo kubwa ilikuwa la kuingia kwenye makundi, ndio lilikuwa lengo letu, lakini kwa sasa lengo letu ni kuingia mpaka fainali kama msimu uliopita katika shirikisho klabu bingwa tunakuja. Ya
Pacome amepiga pigaje hapo?
E bwana, Pacome kama umemwona, yale ndio mambo yake. Hajaanza leo Pacome, hajaanza leo. Hii sio mechi yake ya kwanza, vile vitu kashavizoea.
Na mimi ushindi nimeupokea vizuri sana, na uzuri wake ni matokeo ambayo tulikuwa tunayafahamu kwamba yapo vipi. Naelewa eh? Kwa hiyo hata jana watani zetu walivyokuwa wamefanya, kwanza nawapongeza, walifanya vizuri, na kutokana na wao walivyofanya vizuri imepelekea na sisi pia vile vile kutuongezea morali zaidi. Sawa eh?
Japokuwa tulikuwa na morali, lakini tukaongeza zaidi kuona kwamba leo tunafanya kitu ambacho kiko vizuri zaidi. Kiukweli siwezi kuongelea mchezaji mmoja mmoja, mimi naiongelea timu nzima imefanya vizuri, na nampongeza sana kocha Mikael Gamondi kwa pila lake safi. Tunaona magoli, tunaona mpira, tunaondoka tuna furaha. Tulikuwa tunatamani mpira uendelee. Yaani sio robo finali, ngoma mpaka finali. Mwendo mzuri sana. Kwa sababu hapa tuna muda mzuri wa kujiandaa sasa hivi.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.